Mimi nina njaa, napenda hela, lakini nikakataa shobo baada ya kuambiwa sifa zake. Ndio maana mimi nilienda Washington DC, New York City, nilikaa siku hizi nisije nikaingia na eka eka. Mshapata? Nikatoka hapo nikaenda zangu Washington, nikaenda Springfield, nikaenda New Jersey. Bas. Kwa nini jiulize kwa nini sikukaa sana New York City?
Nilimwona
Lakini DC, for the record, watano.
Ha, watu watano tatizo. Watu watano tatizo. Hata mkiwa sita. Si mmeshaingia kwangu? Nikwambia pandeni juu. Wewe una hela gani ya kukataa kupanda juu? Kwanza utafurahia kupanda kwenye gorofa. Crown pazuri, onyesheni kule muone. Mambo ya Umi njoo. Umi. Njoo, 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 njoo mara moja.
DC, hapo hapo wakati tunazungumzia mambo ya
Njoo.
kweli Mwijaku na kauli.
Marekani tuna
Njoo Umi. Pita hapa.
unasikia DC, wakati tunazungumzia mambo ya Marekani, Baba Levo pia anatarajia kwenda Marekani. Chochote ambacho unaweza kumuhusia?
Marekani sio kwa hapa. Huyu anaitwa Umi. Huyu ni miongoni mwa marketing representative department.
Ni mrembo.
Huwezi kuwa kwenye department ya mauzo ukawa wa kawaida. No, huyu ni msichana yupo hapa kazini, mambo ya uchumba anajua. Mimi ninachojua huyu ni sale representative hapa.
Thank you.
Vingine havitaki kujua nje ya swali lako. Tunaposema Crown hapa ni nyumbani, tunamaanisha hapa ni kwa wafanyabiashara wote wanataka kuleta biashara zao Crown TV, Crown FM, Crown Digital. Basi huyu ndo wa kuwasiliana naye, anaitwa Umi. Namba yake ni 0713 26 0003.
Umi 2020 Instagram.
Umi 2020 Instagram. Umi 2020.
Umi ametake advantage.
Kazi kwenu, mshikeni.
Usiondoke.
Asante Umi.
Na kodi nimewapa.
So tuzungumzie safari ya Baba Levo Marekani.
Of course, yani mimi ninachokwambia Marekani sio kwa hapa. Sio nielewa. Marekani sio kwa hapa. Nimekaa wiki mbili na ushare. Marekani? Yes, kuna mfumo na kuna taratibu za Marekani. Vyovyote nilivyofanya mimi nilikuwa nimepata kibali kwa governor. Hauwezi kutembea barabarani hujapata kibali cha governor. Huwezi kufanya mbwembwe Times Square hujapata kibali cha governor. Pale watu wote waliotoka Times Square ni wageni. Hilo la kwanza. La pili, lazima ujue taratibu za kwenda Ikulu. Umeshapata? Lazima ujue za kwenda Ikulu.
Taratibu za kwenda.
Yes. Kwa hiyo Marekani sio kwa hapa, ina taratibu zake. Nimetembea nchi zote mimi, dunia nimemaliza. Bado Uingereza. Nafikiri bado Uingereza. Japo Europe nishaitembea, lakini nataka Europe lakini ya upande wa Uingereza. Nilienda Paris, Faransa, lakini natamani kwenda Uingereza. Niko na najaribu kusaka, kuandika proposal, kuandika idea kwa baadhi ya kampuni ambao tunaweza tukaenda kufanya kazi Uingereza. Na nimeshatuma proposal kama tatu. Kwa hiyo nasubiri feedback zao. Zikija, bwana tajiri huyu sasa yule pale ni head of creative na head of marketing. Anaitwa Mwishe Mark, mume halali wa kumbe mnajua kabisa wenyewe.
Awesome. So DC, chochote ambacho unaweza kumwambia Baba Levo kuhusiana na safari yake?
Basi Mwijaku katika saa.
Sina cha kumwambia mimi, sijui kama anaenda Marekani au kwa sababu
Anaenda, hujasikia first time in America.
Marekani sio kwa hapa, nakwambia. Marekani huwa ukienda Marekani upigi kelele. Ukiwa airport pale ndio watu watajua unaenda Marekani uende.
Lile goma lake umelisikia?
Hapana, sina muda. Mimi sasa hivi nimeshapevuka, upeo wangu umekua, sasa hivi nawaza vitu vikubwa.
Ile ngoma lakini ni kali sana.
She, mimi hata watu ninawasiliana nao sasa hivi nawasiliana na watu ambao ukishaenda Marekani, nisikize kitu kimoja. Kila siku tunashauriwa tembea upanue upeo wako. Tembea ukue, thinking capacity, uwezo wako wa kufikiri. Ujue namna ya kuchambua vitu. Mimi nimekutana na wasomi wenzangu, nimekaa nimezungumza nao mambo makubwa. Kwa hiyo ni wakati wangu sasa hivi kuna vitu mimi siwezi kuvifuatilia kwenye maisha yangu. Na kwenye maisha ukikutana na watu ambao mnashindana thinking capacity, wao IQ yao kubwa, IQ yako ndogo, alafu ukaona kakufeed vitu vya maana, kuna baadhi ya watu lazima wapunguze. Lazima wapunguze ili utengeneze kesho yako. Mimi sasa hivi naitengeneza kesho yangu. Sasa hivi hapa nilipo naitengeneza. Of course natakiwa niwapunguze wote unnecessary, watu ambao sio muhimu katika maisha yangu. Natakiwa niwapunguze, hilo la kwanza. Lakini pia umefika wakati sasa hivi mimi kuitengeneza kesho yangu. Duniani nishamaliza. Sasa hivi naitafuta pepo.
Lakini Baba Levo na wewe wanasema mna hiyo chemistry nzuri kwenye kazi za watu mlizokuwa mnafanya.
It doesn't matter. Nimekwambia nimekutana na watu sasa hivi nadili na taasisi kubwa, kampuni kubwa ndio nafanya nazo kazi. Ndio maana unaona kuna baadhi ya kampuni pia local naiangalia kufanya kwa sababu nimeshavuka international. Kwa hiyo kuna vitu naangalia vya kufanya. Ukisema niishi kwa mazoea, wewe unasema mfano kama wewe hapo, bwana wewe unapendeza sana ukiwa Kerry Mastori. Lakini wakati kumbe Rick Media imeku wewe ulikuwa kwenye media nyingi, lakini why sasa hivi unafanya vizuri kwenye interview exclusive zako? Moja kati ya watu ambao mimi nakufuatilia ni wewe hapo. Tena nikiona umekaa, sitaki za kusimama, nikiona umekaa one to one, nimekuwa nikufuatilia sana. Kwa nini? Kwani mwanzo huko ulikuwa ufanye.
Ni kwa sababu umejipata, umekutana na watu ambao wana IQ, mnabadilishana. Kwa hiyo umebadilika, utatamani kurudi chini au utatamani? Hata kama mtu kwambia kule ulipo bwana uliko pazuri, lakini no, sasa hivi umejipata, you are doing very nice job. Kwa lazima uangalie kama nimepiga hatua, nimekutana na wafanyabiashara, wawekezaji wakubwa ambao nafanya nao biashara, tunaanza tuna conversation nzuri. Why ni interrupt? Ndio maana nimebadilisha lifestyle yangu. Sasa hivi nafanya kazi za kiserikali. Mbona nilikuwa Geita, nafanya kazi zangu za kiserikali, nimerudi kwa kuna vitu nafanya, kuna vitu navipunguza. Ni normal, maisha ni maamuzi. Mwana, na ili ufanikiwe, historia mtafute Ruge Mutahaba, marehemu Ruge Mutahaba, marehemu Reginald Mengi, marehemu Lowassa. Kuna baadhi ya mambo au maamuzi waliyafanya ili kuitafuta kesho yao nzuri. Na leo unaona vizazi vyao walivyoviacha vote vinaishi vizuri. Ni kwa sababu walifanya decision, fanya maamuzi yanaweza kuwaumiza watu, lakini maamuzi ambayo kesho yako itakuwa yenye neema. Likewise, I have to do the same. You don't know my tomorrow, kesho yangu nitakuwa nani? Nimemaliza duniani.
Okay, sawa Mwijaku.
Na sehemu ya ngoja nimalize kwa acha mdomo. Na sehemu ya kuishi, na sehemu za biashara, na mke, I have family. Sasa hivi why nisirudi kumtafuta Mungu? Kwa lazima nipunguze watu.
Sawa Mwijaku, msanii wako Harmonize, stori za mashabiki kwenye mitandao wanasema kwamba sasa hivi amebezi sana na mapenzi, hajabezi sana na kazi yake ambayo pia Watanzania wengi wamemfahamu zaidi, kwa sababu wewe ni mtu ambaye pia uko close naye, sijui kitu gani kinaendelea kwenye hili ambalo pia mashabiki wengi wamekuwa wakilizungumzia.
Kwenye muziki Harmonize hana mshindani. Ndiye msanii bora anayeandika. Sasa kama ameandika, kwa nini asijipe muda mapenzi yake? Na amekuwa akipata changamoto za mapenzi. Lazima utenge muda ili ndoa yako, mahusiano yako yawe vizuri, lazima uyatengee muda. Tenga muda kubuild, tenga muda kurebuild mahusiano yako. Anafanya kitu cha msingi sana. Mziki upo kwenye damu yake. Mziki uko pale, ana mamlaka nao. Harmonize anaweza kukaa kimya, hakuna mtu anayetrend. Akitoa nyimbo watu watatoa nyimbo kushindana naye. Kwa hiyo mziki uko kwenye damu yake. Kwa sasa hivi ni sio dhambi alichokifanya. Lazima utoke utengeneze kitu fulani afu unarudi kwenye mziki. Lazima ufanye hivyo ili ukue. Kwa sababu hawezi kuendelea kwenye mziki kwa lazima atengeneze sasa hivi, aupe muda, ampe muda mpenzi wake, kwa sababu kutengeneza mahusiano yake kuwa mazuri. Kwa sababu kesho hujui utaangukia wapi. Kwa lazima atengeneze mahusiano. Mimi I'm so proud of him. Amefanya maamuzi mazuri ambayo yanatija.
Kuna clip ya mtu inasambaa mtandaoni inasema kwamba tunaona Rayvanny na Harmonize lebo zao kama hazifanyi vizuri kwa sababu walihisi Diamond anafaidika nao, ndio maana wakaanzisha lebo. Lakini WCB wanafanya vizuri kwa sababu bosi alikuwa na ndoto ya kumiliki lebo. Kuna ukweli kwenye hilo kwako?
Ni nonsense. No research, no right to speak. Moja kati ya lebo ambayo inafanya vizuri ni Konde Gang. Ili kujiona unafanya vizuri, watoe wasanii waache wafanye hivyo hivyo. Wewe ukiendelea kuangania wasanii tutajuaje ukubwa wao? Tutajuaje? Angalia Angela huyu hapa anafanya. She's doing very nice. Katoka kwa Konde. Anapata mashow, ana maokoto yake anayapata. Maana yake moja kati ya kigezo kuwa mzazi wako amekulea vizuri akuache. You get my point? Kwa hiyo ukiniambia Konde Gang haifanyi vizuri, nitaona tu na wewe umetumwa. Konde Gang ni lebo ambayo iko pale inafanya vizuri. Lakini mbali hapo Rayvanny he's doing very nice. Mmoja kati ya wasanii ambao wana hit song kubwa kwenye all digital platform na mauzo makubwa ni Rayvanny. Nani anayemshinda Rayvanny kwa mauzo?
Sio Rayvanny yeye, lebo yake Next Level
Ndio nakuja kukwambia Rayvanny anafanya vizuri. Huwezi kufanya vizuri kama lebo yako ikafanya vibaya hata siku moja. Ukifanya vizuri lazima lebo yako ifanye vizuri. Mmoja kati ya uwekezaji mkubwa Rayvanny aliofanya kikubwa ni uwekezaji wa studio yake. Umeenda kwenye studio yake, umepata bahati ya kwenda? Umeona uwekezaji ule? Sema ukiniambia Rayvanny anakwama sehemu gani, nitakwambia.
ni wapi anakwama?
Anakwama ni kukumbatia kila msanii. Lazima awape space. Be you. Na sio kukumbatia kwa sababu Mungu ameumba na roho hiyo. Sometimes unatakiwa kuna roho fulani uiache. Mbona kama Harmonize, he's big kwa sababu aliamua kujipa space. Rayvanny anahitajika ajipe space kwa ukubwa wake aliokuwa nao. Mimi nimekwenda Marekani. Ukiuliza katika top 3, top 4 wasanii wanatoka hapa. Nimeuliza wasanii kuhusu East Africa. Tume katika watano, sisi tuna wasanii wanne. Katajwa Konde, katajwa King Mfalme, katajwa Rayvanny, akaja kutajwa yule mbunge wa Kenya, anaitwa nani? Jaguar. East Africa. Sisi tumeingiza watatu. East Africa tuna wasanii wanne wanajulikana, which is very good. Unasemaje msanii afanye vizuri? He's good Rayvanny. Changamoto yake moja tu. Na changamoto nyingine kwenye maokoto anachelewa.
Anatoka.
Yaani kutoa, ukimpigia simu unakuta anazungusha sana. No, ni kawaida, ameamua kuwa mbahili. Na sasa kasoma economics.
Ulikuwa unampigia simu anashindwa kuotesha.
Yani anaambia bwana namtuma yule kijana wake, anamtuma dereva yake ana delay sana. Labda unaweza kumuomba 500,000, ana labda saa 7 ukaipata saa 12.
Ila anatoa.
Sasa kwa tabu hutaki kupigiwa sana.
Shilingi ngapi? 50,000 au shilingi ngapi?
Ah, mimi sijamuomba Rayvanny amuombe 50,000. Unajua mimi namuomba milioni.
You see, labda.